I've been playing in the rain at Jabulani.
Namba 3 ni namba muhimu katika akili ya MwAnA kwetu. Umuhimu wa namba hiyo ameukumbuka mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024, ambapo namba 3 imetajwa sana. Miaka mitatu baada ya kifo cha Rais John Magufuli, miaka mitatu ya urais wa Rais Samia Suluhu Hassan madarakani.
For you to find romance at Jabulani.
Wakati MwAnA kwetu anajiuliza na kutafakari tatu mbili hizo za viongozi hao kwa pamoja, akili ya MwAnA kwetu ilirudi nyuma mwaka 1990, miaka 34 iliyopita, akiwa mwanafunzi wa shule ya msingi Mtoni Kijichi, Mbagala, Temeke, Dar es Salaam, huku akipigwa na upepo wa bahari ya Hindi iliyopo umbali mchache na shule hiyo. Mwalimu wa somo la sayansi kimu alikuwa anafundisha somo hilo kwa vitendo. Wanafunzi wa darasa la 7 na karibu 60 wanajifunza namna ya kupika mboga za majani ya kunde. Katika wanafunzi waliopewa kazi hiyo alikuwepo binti mmoja anayefahamika kama Tatu bint Rashid, ambaye alikuwa anatokea Mbagala Sabasaba na jirani na kwa akina MwAnA kwetu. Baada ya mapishi kukamilika kwa wanafunzi watatu, muda wa kuonja mapishi hayo uliwadia na kazi ya mwalimu kutoa maksi ilifika. Mapishi ya kwanza yalikuwa mazuri, alipewa alama yake, na hali ilikuwa hivyo hivyo kwa mpishi wa pili. Kazi hiyo ilipimwa. Kama mpishi ni mvulana, anayeonja alikuwa msichana, na kama mpishi ni msichana, aliyeonja alikuwa mvulana. Mwalimu wa somo la sayansi kimu alitoa agizo hilo. Zamu ya mpishi wa tatu, mboga yake ya majani ya kunde kuonjwa ilifika. Huyu alikuwa ni Tatu bint Rashid, dada wa MwAnA kwetu. Haya sasa, nani ataonja mapishi ya Tatu? Mwalimu kauliza. Ali Ngondo Makua wa Mtwara akiwa nyuma ya MwAnA kwetu akamsukuma MwAnA kwetu akaonja mapishi ya Tatu. Watu wapo kimya, MwAnA kwetu akagoma. MwAnA kwetu akawa anajiuliza moyoni, niende kuonja mapishi ya Tatu? Tatu nakuja naye shuleni na kurudi naye nyumbani kila siku, na Tatu ni kisilani, ngoja nisionje. MwAnA kwetu akaamua kunyuti. Hapo kimya. Mwalimu akasema, mnamuogopa Tatu? Majibu yalikuwa hapana, na hapo hapo akajitokeza Mateo na Ndumba. Alikuwa kijana wa Kimakonde, akasogea ulingoni na kuchukua mwiko kuonja mboga hiyo iliyopikwa na Tatu bint Rashid. Mwalimu alielekeza, unapoonja unachota na upawa, unaweka katika kisahani au mkononi, alafu ndipo unaweka mdomoni.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kijana Mateo alifuata hizo taratibu na alipoweka mdomoni tu, ghafla akatema chini na akaanza kutema mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Akatema na kusema, ina chumvi nyingi. Wanafunzi darasani wanacheka. Tatu bint Rashid akaanza kulia. MwAnA kwetu akasema yale yale niliyoyakataa. Somo lilimalizika. Tatu alikuwa mnyonge hadi wanamaliza darasa la 7. Tatu Rashid sasa ni mama mwenye mji wake, huku anakaribia kujukuu. Umri wake karibia miaka 50. Ameolewa na Hamisi Mbuzu na wakiishi Mbagala Kizuiani vizuri Temeke jijini Dar es Salaam. Msikilizaji wangu, kumbuka kuwa MwAnA kwetu anakumbuka tatu zilizomo katika akili yake tu, maana baada ya kusikia mbiu za mgambo juu ya tatu mbili, moja ya Magufuli na nyingine ya Rais Samia kulia sana Machi ya 2024.
Ombi langu kwenu ni kwamba mwaka huu na mwakani tunaelekea kwenye chaguzi za nchi yetu, na hapa ndipo usalama mkubwa ndani ya nchi unapotakiwa kuangaliwa kwa ukaribu zaidi.
Kwa niwaombe sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwenye kamandi zenu tofauti kujipanga kwa ajili hii. Mwaka huu tunaanza na chaguzi za serikali za mitaa, lakini kwa sababu tuko wengi, ni chaguzi ambazo zinashirikisha vyama vingi vyenye nia tofauti, hatuoni kwamba kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa. Kwa ni vyema tukakaa tayari kukabiliana na chochote kile kitakachojitokeza. Hatusemi tukafanye chaguzi za kutumia nguvu, hapana. Taratibu, sheria na miongozo ya chaguzi itafuatwa, lakini jeshi na vikosi vyote vya ulinzi na usalama vikae tayari kukabiliana na hali yoyote itakayojitokeza. Mwakani tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, na ule ndio wenye vishindo vikubwa. Basi nikasema nitoe tu taarifa na kuwaweka alert kwamba hayo mambo yanakwenda kutokea, na jeshi tuna mchango mkubwa kwenye hayo, hatuna budi kujiweka tayari.
MwanaKwetu akakumbuka tatu ya pili. Tanzania ilishiriki katika harakati za ukombozi wa bara zima la Afrika, na taifa mojawapo lililosaidia harakati hizo ni Cuba, yani ile Cuba. Viongozi wengi wa Cuba walifika Tanzania na hata viongozi wa Tanzania kwenda huko Cuba, sio kwenda kupigiwa mizinga na kuvishwa mataji, bali kwenda kujifunza hata mbinu za kivita ili kukamilisha harakati hizo za ukombozi wa bara zima la Afrika. Kiongozi mmojawapo wa Cuba aliyefika Tanzania ni Che Guevara, ambaye jina lake halisi ni Ernesto Rafael Che Guevara de la Serna.
Como ha dicho Fidel Castro, mientras el concepto de soberanía exista como prerrogativa de las naciones y de los pueblos independientes y como derecho de todos los pueblos, nosotros no aceptaremos la exclusión de nuestro pueblo de ese derecho.
Hapa Ernest Che Guevara akiwa katika mkutano wa Umoja wa Mataifa anasema kuwa kama ilivyoelezwa na Fidel Castro na kama lilivyo wazo la kuwepo kwa mamlaka, haki ya kuwa na taifa na watu huru, pia hiyo ni haki ya watu wote.
Sin embargo, los Estados Unidos pretendieron establecer una nueva prerrogativa arbitraria e ilegal, la de violar el espacio aéreo de cualquier país pequeño.
Hatutakubali kutengwa kwa vyovyote vile na haki hiyo ya watu wetu. Japokuwa Umoja wa Mataifa unajitahidi kuweka na kufanya baadhi ya maamuzi ambayo siyo ya haki na yasiyo sahihi, mathalan uingiliwaji wa anga la mataifa madogo.
Nosotros queremos construir el socialismo. Nos hemos declarado partidarios de los que luchan por la paz.
Sisi tunatamka kuwa wajamaa wa kweli. Tumeshaungama hadharani kuwa tunaunga mkono wale wanaopigania kupata amani ya mataifa yao.
Nos hemos declarado dentro del grupo de países no alineados, a pesar de ser marxistas-leninistas, porque los no alineados como nosotros luchan contra el imperialismo.
Japokuwa tumeungama hadharani kuwa sisi hatufungamani kabisa na upande wowote, lakini tunaunga mkono mawazo ya siasa za Lenini na Karl Marx.
Queremos paz.
Na hata wao wapo pamoja nasi kulingana na unyonyaji na ukabaila.
La disposición nueva de un continente de América
Hilo ni mkao mpya wa bara la Amerika, na ni kuviondoa na kuvifuta kabisa vilio ambavyo vilitamalaki kila siku kwa watu wetu.
está plasmada y resumida en el grito que día a día nuestras masas proclaman como expresión irrefutable de su decisión de lucha, paralizando la mano armada del invasor.
Kwa moyo na nguvu zote tutapambana jeshi na wavamizi, na natamka kuwa tufe au tupate ardhi yetu.
Esa proclama es patria o muerte.
Huyu jamaa inaaminika alifika Tanzania mara zaidi ya tatu, na mara moja pekee alifika wazi wazi na mara mbili alifika kwa siri. Safari ya mwisho ya Che Guevara Tanzania alikwenda Kongo Zaire katika harakati la kulikomboa taifa hilo baada ya kifo cha Patrice Lumumba Januari 17, 1961. Kongo ile ya Zaire ikiwa na changamoto tele. Che aliwapa nguvu akina Lawrence Kabila, na mambo yalivyokuwa magumu alirudi Dar es Salaam akiishi kwa muda na baadaye kuishi kwa siri katika ubalozi wa Cuba hapo Upanga, Dar es Salaam. Hii ikiwa safari muhimu mno ambapo zilikuwa ni siku za mwisho mwisho za uhai wake kabla ya kuuawa huko Bolivia Oktoba 9, 1967. Akiwa Tanzania kwa siri, Che Guevara na harakati zake za Kongo alijibatiza jina la Kiswahili. Je, alitumia jina gani? Akiwa na askari wenzake wa ngazi za juu akiwapo Derek, alipewa jina nambari moja, hii moja ya Kiswahili. Tamayo alipewa jina mbili, hii mbili ya Kiswahili. Naye Ernesto Rafael Che Guevara de la Serna alipewa jina tatu, hii nambari tatu ya Kiswahili. Hilo ni jina linalotumika mno kwa kuwabatiza watoto wa kike wa Kitanzania. Hilo jina lilisaidia kuficha uwepo wa Che Guevara Tanzania, na hata kama mawasiliano yao ya simu za upepo yangenaswa na Wamarekani na mataifa mengine, ilikuwa ni vigumu kutambua kuwa kama huyu tatu ni Che Guevara au ni binti wa Kizaramo. Aliweza kukaa na kuondoka salama hadi alipofariki huko Bolivia miaka miwili baadaye.
She's the constant wind that fills my sail, oh, that woman. With a Smile and a style. She'll protect you like a child. That's a woman. She'll put a smile upon her face and take you to the higher place. So don't you underestimate strength of a woman. Strength of a woman.
MwAnA kWeTu anasema nini leo? Mara baada ya Rais John Magufuli kufariki dunia Machi 17, 2021, ilipita Machi 17, ikaja Machi 18 na Machi 19 ndipo Rais Samia akala kiapo na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndilo linaloibua Machi 2024 ya kila mmoja kutaja miaka mitatu ya ndugu wao wawili. MwAnA kWeTu kwa nafasi yake amesimulia hizo simulizi mbili, ile ya mwaka 1990 na ile ya mwaka 1965. Yote ni matukio yaliyotokea nchini Tanzania.
And it's just too hard to resist. What a woman. Hey, she'll put a smile upon her face and take you to the higher place. So don't you
Tatu ya Tatu bint Rashid haikufanya vizuri katika mapishi yale, na hata Tatu ya Che Guevara yenyewe haikufanya vizuri kule Kongo Zaire.
Strength of a woman. And the lips that's so, so sweet.
Kumbuka, mapishi ya Tatu bint Rashid hayakufanya vizuri. Kubwa pengine kaka zake akina MwAnA kWeTu hawakumsaidia vizuri katika mapishi yake na kuweza kuonja mapema kabla mwalimu wa somo la sayansi kimu kutoa alama. Tatu ya Che Guevara kule Kongo haikuweza kufanya vizuri, na miongoni mwa malalamiko katika shajara ya Che Guevara ya mwaka 1965 inataja kuwa wapiganaji wenyewe wenye uraia wa Kongo Zaire walikuwa bize na starehe, hawakutimiza wajibu wao vizuri wakati wageni walikwenda kuongeza nguvu tu. Kama ilivyokuwa kwa Tatu bint Rashid, lazima walio karibu na Rais Samia wamsaidie kuelekea kufikia malengo mahususi ya taifa hili. Rais Samia amewapa nafasi kubwa wanawake, lazima wamsaidie kutekeleza majukumu hayo kufa na kupona na sio kungoja uchaguzi. Ikumbukwe kuwa miaka mitatu hii ndiyo kipima joto cha serikali za mitaa na ule uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. Kama akina mama wenye nafasi wakilegalega katika majukumu na kungoja uchaguzi, MwAnA kWeTu anaona hilo litakuwa sawa na kungoja mwalimu aje kutoa alama za somo la sayansi kimu mwaka ule wa 1990. Badala ya Tatu mpishi angesaidiwa kuchochea kuni, kumpimia chumvi sahihi na kisha kuonja mapema. Kama wanawake waliopewa nafasi wasipoonyesha umahiri katika majukumu yao, hilo itakuwa sawa na kumkwamisha Rais Samia, ikiwa sawa na Tatu ya Che kule Kongo.
Captured effortlessly, that's the way it was. Happened so naturally, did not know it was love. Next thing I felt was you holding me close. What was I gonna do? Let myself go. Now we're flying through the stars. Night will last forever. I've been waiting for you so long, baby. Knew just what I do. Felt your charm. Feel like no one should feel. Yes, I'm dreaming. Want this dream to be real. I need to see. Make my wish on the star. Night will last forever. Come on! Nobody to make me feel this way.
Msikilizaji wangu, tambua kuwa MwAnA kWeTu anajipa upofu wa wanaume katika utawala wa Rais Samia kwa sababu nyingi, maana akilini mwake akiogopa yale yale ya Mateo na Ndumba wa mwaka 1990 pale shule ya msingi Mtoni Kijichi alipoonja tu mapishi ya Tatu bint Rashid.
MwAnA kWeTu upo?
Want this dream to be real. Need this sleep.
Kumbuka tu, tatu ya tatu, tatu ya che ni tatu ya Rais Samia. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.